Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza tunashukuru Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia kwa safari ndefu mpaka tukafika mahali kama hapa na tukaweka mradi wa maji. Kawaida yetu sisi AQ tunalenga wale watu ambao kwamba wako chini kabisa, ndio tunawalenga, tunawasaidia kwa vyakula, kwa visima, kwa kila kitu. Kwa hiyo mimi nashukuru sana. Sisi AQ huwa tuko wazi na uwazi wetu ni kama hivyo unavyoona. Tunajenga, tunakupatia picha, tunakuonyesha kila kitu. Sisi ni mwangaza wa jamii AQ. Sisi AQ ni mwangaza wa jamii.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi wabaad. Alhamdulillahi, tushafika katika eneo hili la Kibusu kwa mara ya pili, na mara hii tumekuja kwa minajili ya kuja kuhakikisha kuwa je, mradi wetu wa uchimbaji wa kisima umekamilika ama bado. Na alhamdulillah twaona kuwa umekamilika, na mradi huu ni mradi ambao ulisimamiwa na ndugu yetu kutoka London ambaye hataki kutaja jina lake, na bado tuendelea kuwaomba watazamaji wapendwa, hususan nyinyi ambao muna uwezo na muna nia ya kuchimba visima, kuwachimbia Waislamu na kuwachimbia watu kwa jumla wale ambao hawana maji. Tunapenda tuambie kwamba eneo hili la upande huu wa Tana River na Minjila ndio eneo haswa ambalo yahitajika watu wawe ni wenye kufocus na kuja kuchimba visima, kwa sababu ni maeneo ambayo watu wengi wamekosa maji na maeneo ya kwenda kuyafuata hayo maji ni maeneo ya mbali mbali.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Na
Alhamdulillah, tumefika hapa Kibusu, eneo la Minjila. Langu ni kuongezea, mimi nasema alhamdulillah tumeweza kuwafikishia maji Waislamu ambao wako hapa karibuni. Pia inshallah kutakaribia mwezi wa Ramadhani, hawa ni Waislamu watakuwa wakifunga, inshallah iwe tutaweza kuwakumbuka kwa vyakula ambavyo watakuwa iftari yao. Hii ni tufanye bidii sisi Waislamu inshallah tuweze kuwa support Waislamu wa huku Kibusu inshallah. Wa hadha, assalamu alaykum.
Shukrani, tumeshukuru, tumepata maji. Kwa hivi tumeshukuru na tumeomba mambo ya msikiti pia, usisahau ni sisi mambo ya msikiti na madarasa.
Inshallah, inshallah.
Shukrani, nimeshukuru, tumeshukuru, tumepata maji.
Tunashukuru kwa mradi hii ya kisima tumeletewa hapa. Tunashukuru sana Mwenyezi Mungu, inshallah atazidi kuwapa njia ya kuendelea kuwasaidia ambao kwamba hawana maji. Ni tatizo kubwa eneo letu hapa. Hata sasa hivi tunavyosema pale ambapo kwamba tunategemea maji tunaenda kununua, hata huko kumekatika. Tunashukuru sana hii maji tumeletwa karibu hapa. Inshallah Mwenyezi Mungu atazidishia. Na tunaomba sana msikiti, ikiwezekana msikiti tupate kwa haraka, manake bado watoto wetu bado wanapotea. Kwa hivyo hadha, asalamu alaykum.
ndugu zangu watazamaji, tuunganeni pamoja tuweze kuhakikisha maeneo yote yale ambayo hayana maji tuweze kuwawekea maji wakaazi wa hapo. Jazakumullah khair, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.